Na kama tulivyosema, tujiandae kwa ajili ya Mungu. Mungu anapokuwa na jambo kubwa, na adui naye wanaletaga pia na ya kwake. Bwana asifiwe. Wakati Mungu alipoumba mbingu na nchi, alipofanya jambo kubwa la kumkabidhi Adamu na Hawa dunia, ndio shetani hapo akaleta naye ajenda yake. Kwamba mimi naweza nikafanya mpango, ninyi mkawa bora zaidi kuliko Mungu. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu alipofanya na Nuhu, akamwokoa Nuhu kwa ishara za kutisha sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Shetani pale pale ndio akampelekea Nuhu pombe. Kunywa mpaka analewa, akaanza kutoa laana. Basi ndio agano likaishia pale. Lakini Mungu alikuwa anataka afanye agano na Nuhu liwe agano la milele. Bwana asifiwe. Tuwe makini sana na mambo ambayo tunayaamua. Unaweza ukapoteza kabisa makusudi ya Mungu ya milele kwa maisha yako. Amen. Haleluya. Uamuzi tu mmoja. Kinywaji mara moja kilipoteza, ndio Nuhu iliishia pale. Mungu ikabidi aanze mkataba mwingine na Ibrahim. Haleluya. Lakini Ibrahim hakuwepo kwenye mpango wa kwanza wa Mungu. Kwenye mpango wa kwanza wa Mungu alikuwa Adamu. Mpango wa pili wa Mungu ukawa ni Nuhu. Lakini agano la Nuhu lilipofeli, akaanza agano jingine na baba Ibrahim. Haleluya. Bwana asifiwe. Ibrahimu alienda akakaa. Mungu amempa ahadi, akakaa miaka 16 kiuaminifu. Mwaka wa 16 adui akapanda mbegu kupitia Sara kwamba Hajiri anaweza akauzika. Bwana asifiwe. Ikaleta vurugu sana. Ndio mataifa mawili ambayo mpaka sasa bado yanaendelea kusumbua. Haleluya. Amen. Walipoenda na unajua baada ya ile ndio Mungu akasema kwa uzao wako itabidi uende utumwani. Amen. Sasa lakini utaenda utumwani miaka 400. Baada ya miaka 400 nitarudisha kwa ishara na ajabu. Sasa walipokuwa utumwani kule kwa miaka 400, kama tu hata wakifanya maamuzi ya mwili, itabidi tu hata kama Mungu anakupenda uende utumwani. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna baadhi ya utumwa mwingine huwa tunaingia kwa sababu kuna maamuzi fulani tuliyafanya wenyewe ya mwili. Amen. Lakini Mungu ni mwingi wa rehema.